Mtazamaji wa Shingo TV, kama kawaida tupo na mshabiki wa Congo DRC. Bwana, mambo vipi?
Shwari kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Mudi Abdul.
Bwana, maisha yako yako hapa Dar es Salaam au ama umetoka Congo umekuja hapa Dar es Salaam?
Maisha yangu hapa hapa Dar es Salaam.
Tanzania.
Na
Bwana, hongera kwa ushindi.
Nafurahi sana tena nashukuru sana tena sana. Lakini ndugu zetu hamna jinsi.
Hamasa zilikuwa kubwa sana kwa Watanzania, lakini wapi pengine labda mlipunguza ile pressure ya kuona kwamba tunakwenda kupata matokeo leo?
Unajua kitu ambacho kilichopo katika mpira, ukiwa unajua hauwezi ukapata shida, lakini ukiwa ndio unajifunza ni shida kubwa sana. Wenzetu ndio bado ndio kwanza wanaanza kupigania waende kucheza timu, waende kucheza kwenye kombe la dunia. Lakini sisi sio kama ndio tunaanza. Sisi tulishakuwa juu.
Pengine mliyategemea haya matokeo ya kuweza kupata goli tatu, na ikumbukwe kwamba mechi ya awali uliweza kupata sare wa Tanzania.
Kitu ambacho kipo na kitu ambacho tulikuja nacho akilini ni kitu ambacho kocha aliwaambia wachezaji, tunatoka huku tunakuja kufuata matokeo ya pointi tatu. Na hiyo pointi tatu sio tuipate kwa kipigo kidogo, tupige tukipata kwenye ile kipigo ambacho kinafaa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katusaidia, ndo kama hivyo tukaenda nayo.
Umesema kwamba Tanzania ndo kwanza wanaanza kujitafuta tafuta kwenda kwenye kombe la dunia, lakini Kongo ni kawaida yake, huwa mnakwenda mara kwa mara. Pengine una cha kuwashauri labda Watanzania, kipi kifanyike sasa watoke huku kwenye kuanza anza nao pia waweze kufika kwenye hatua hizo za kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia?
Kitu ambacho naweza nikawashauri ni morale. Morale ndio waweke kwenye timu na heshima. Mchezaji akienda kucheza ajue anaenda kucheza kwa ajili ya kuokoa wananchi. Na asiende kucheza kwa ajili ya kwenda eti afurahishe nafsi yake yeye, afurahishe watu ambao wipo nyuma yake. Ni watu wengi sana wenye wanakuwa na mtizama. Kama ukiangalia hapa uwanja wa Taifa, watu walikuwa wamefurika kinoma. Kama wabongo kwa shamra shamra zao zenye wameingia.
Ndio ile hamasa uliyoisema.
Kwa shamra shamra zao zenye wameingia nazo na vigoma. Bwana, sio wenyewe tulikuwa tunasema watu tunatoka kweli. Lakini kuja kufika uwanjani wanacheza segere. Ndio tatizo kubwa.